Nateseka Mombasa na watoto wawili na Kimbikimbi ako huku na mwanamke Nairobi. Ndio maana nikuja hapa, huo msichana atanijua na atanikoma.
Sawa.
Wewe demu wa Facebook, tafuta mume wako, achana na mume wangu.
Umesi.
Wewe ni wa barabarani, wewe nikipita njia. Mimi ndo mke nyumbani. Ni
Asante sana, asante sana, sana sana. Mi kwa majina mi ni Kennedy Songa Songa. Mimi leo hii niko na semeji na niko na huzuni sana. Niko na huzuni sana. Juu ndio uone Kennedy Songa Songa nimekuja kwa media. Mimi nimechoka na maneno. Semeji, wewe pia mambo ya kulialia mimi sitaki. Mimi jua hiyo masaa ulikuwa unapatana brother yangu Kimbikimbi. Mimi sikuwa. Mimi nilikuwa ushago. Juu jamaa ananisomesa, mimi bado nilikuwa na deal na kosi yangu huko nyumbani. Sasa due to umesaka, umesema Kimbikimbi alikufanya nini?
Alinikimbia.
Alafu sema jina yako na useme kila kitu.
Si nimetoka Mombasa kwani wewe? Mimi kwa majina naitwa Baby D kwa wenye wanijui, na Kimbikimbi ni mume wangu. Kimbikimbi alinitoroka. Sasa ndio maana nimekuja kumtafuta Nairobi. Nimeambiwa kuna msichana.
Wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia.
Nimeambiwa kuna msichana anaitwa Facebook.
Dem wa Facebook kama
Huyo msichana wa Facebook. Nimeambiwa ndiye ako na mume wangu, amenizalisha watoto wawili. Ninateseka Mombasa na watoto wawili na Kimbikimbi ako huku na mwanamke Nairobi. Ndio maana nikuja hapa, huo msichana atanijua na atanikoma.
Sawa.
Mi inaniuma sana, ule ni mume wangu tuntoka mbali. Sijapenda kabisa. Alafu tukiwa na mume wangu kila wakati anatupigia simu mida ya saa 9 usiku wakati tuko kwa shughuli.
Sawa.
Wewe unaona kama ni vizuri hivyo?
Ah, mi kama semeji, madam wacha kulia, mi bado natembea. Hata huyu Kimbikimbi akipotea na huyu mama bado naweza kushughulikia. Lakini we tulia tu. Nasema hivi, Mr. Kimbikimbi, we ni brother yangu mkubwa. Kama unaweza fanyia msichana ya mtu hivi, mimi hata ile samba imebaki kidogo huko nyumbani, mimi siwezi uza.
Jamani nisaidieni.
Na hata ule dem, mimi nasemanga dem ni pesa, dem ni nyuma na dem ni sura. Na huyu kademu huyo ule ka Facebook ana hiyo kila kitu. Na vile uko hivi, ama we pia hutaki kufanya kimbi.
Huyo mwanamke kwanza vile nimemwona ako na minywele kabiti shomvi.
We
Ana sura mbaya, alafu vile ni mweusi kama chungu cha kafara. Alafu ananichukulia mume wangu, mimi sipendi.
We tulia kidogo, tulia kidogo. Uko na maneno mingi sana, ama umeweka brother yangu na maneno ndio hey. Kwani unadhani hapa pia ni nyumba yako? Mimi nitakupiga. We nyamaza. Na nyamaza bwana, nyamaza.
Nimenyamaza.
Mimi nitakunyorosa.
Nimenyamaza.
Unadhani mimi pia ni Kimbikimbi?
Nimenyamaza.
Mimi unamfanyanga vile wengine wanafanya.
Shemeji yangu nimenyamaza lakini
We nyamaza, uliza swali nini, jibu swali yangu. Katiba anasomanga.
Hapana, hata kama ni wa
Sasa kama asomi unataka na demu wa Facebook amekubali anasoma. Anasoma ama somi?
Huwa yuasoma, lakini huu Facebook ndio yapiga simu saa 9 usiku.
Unalia kupiga simu.
Asomi vizuri, anatukatia bwana, tufanye shughuli kwa amani.
Sasa Kimbikimbi anakuangalia na macho ingine ya nyuma.
Mimi sipendi. Alafu unajua kama saa hii watoto hawajakula, nimeambiwa kwa huku jiji ndio maana nimefika. Naitwa Sitoki.
Umefika Nairobi. Sasa we tulia. Maneno zote kwa Kennedy Songa Songa. Unajua mimi ni huyu ni brother yangu mkubwa. Sasa mimi nitafanya juu chini, hata tukitoka hapa nitaenda ni report. Huyo demu wa Facebook ni demu ako na madharau sana. Nilimuona one day one time akiongea, anaongea vibaya sana. Na sasa watu wa media, mimi nasema hivi, nataka watu wa media wasaidie huyu semeji yangu. Huyu semeji yangu ako na watoto wangapi?
Nisaidieni.
Wawili. Na tena mmoja baada ya kwa tumbo.
Wawili.
Na huyo hiyo chumi Kimbikimbi pia ako na raka raka.
Imagine niko na mimba.
Na wewe pia kichwa yako ni mbaya. Umekataa kuenda nyumbani.
Siendi bila mume wangu Kimbikimbi. Wajua huwa yanikimbiza Kimbikimbi kitandani.
Lia basi, lia basi asikie mahali yako, lia.
Mimi nataka mume wangu, mimi nataka mume wangu, mume wangu Kimbikimbi nakupenda, njoo nyumbani.
Wacha nijaribu kumpigia simu kama anaweza shika yako anashikanga.
Yangu ashiki.
Hebu leta hiyo yako.
Ashiki, usipige na hata ushika, nimeacha kwa gari.
Leta yako ama una simu. Na wewe ni mwanamke aina gani tena uko na gari na umeachwa? Ama wewe pia uko na mpango wa kando?
Sina mpango wa kando.
We sehemu kweli mbele ya watu juu kila mtu anataka kuona binguni.
Ambia watu wanisaidie.
We nyamaza kidogo. We pia unatamani kuona binguni?
Hapana.
Yaani hutaki mambo ya Yesu Kristo.
Nataka Kimbikimbi.
We nyamaza, after kukufa utatamani kuona binguni. We nyamaza. Sasa ukisikia Kimbikimbi amekufa unasabaki na nani?
Mbona unalia ni kama wanaume wamekufa kwa hii dunia wote?
Asikufe, si kwa sasa na mimba.
Umejua sisi Wajaluo semeji ni mboga. Umejua sisi Wajaluo semeji ni mboga. Wewe unaweza kuwa mboga yangu. Sasa wacha kulia sana. Haya makimbikimbi ndio unataka.
Kimbikimbi, mimi nataka umpeleke kwa Kimbikimbi jamani.
Na huyu demu wa Facebook ulisamuona?
Hey, alivyo anatisha wewe. Hey, hey.
Sasa ongea Kiswahili ya Kikost basi watu wasikie.
Jamani, nakwambia yuatisha huo mwanamke, ana mbele wala nyuma. Nafikiri yoishi msituni. Kwa vile huwa namuona na hayo manywele.
Sasa
Ako msituni, hata sijui nalia lia nini.
Sasa Lewi tunataka kuacha namba. Au watu wa media, mimi nasema hivi, saidia semeji yangu. Semeji yangu all the way from Malindi hadi Nairobi. Mimi alinipigia tu simu.
Msaidieni.
Mimi nilikuwa huko Migori. Nikakuja juu kwa nyumba yake ni kelele kila siku. Kusema tu kweli, demu wa Facebook mtu hana pesa, anakaa kwa gate huku Kayole. Na huyu ni mtu ukiangalia tu hivi, msichana karembo, amequalify kutembea naye, na hata we kulimu wewe silemu, we tulia tu, maneno ni yangu. We tulia semeji, wacha kukaa kelele.
Hapo kwa
Mimi nitakupiga.
Waswahili tumezoea, Waswahili tushazoea.
Kama unaongea hivyo, we Waswahili wanakwanga na mapenzi. Na sijui sababu gani.
Twajua kudekeza.
Mbona ufanyie Kimbikimbi vile anataka?
Nitamfanyia basi.
Utafanya? Hautarudia hizo maneno unafanya. Alafu mimi ukikuja kwa nyumba yangu from Lewi, umejua urudi Mombasa.
Nitafanya.
Watoto umekuja nayo na mimi niko na single room. Utalala kwa kiti na umejua strong tea utakula.
Na watoto.
Mimi sina pesa. Bwana yake anatembea na demu wa Facebook. We sasa tulia, nitaenda nimjue yeye na analipa school fee.
Wapi?
Alipi? Na nyumba
Urongo. Urongo. Ndio maana niko hapa.
na ulisakula kutoka asubuhi.
Siwasikia hata sina sauti, niko njaa, maji hata sijanywa.
Ai. Sasa huyu best yangu, huyu umejua huyu ni ndugu yangu na anadisappoint aje.
Unaniumiza roho.
Sasa mimi nataka kumwambia Kimbikimbi. Kimbikimbi, ukijua tu vizuri ulichukua msichana, alafu uko na watoto wawili, tena ako na moja kwa tumbo. Alafu unatoroka. Kama ni ngumu, baba alikufa kitambo na mama. Samba siko pale kubwa, eka 12. Enda ujengee msichana nyumba, ukishajengea nyumba ukae hapo. Mimi niko na plan ya kwenda US. Sisi acha mambo ya kwenda US juu ya msichana, hata juu ya semeji yangu analialia. Mimi masaa ulikuwa napatana Kimbikimbi, mimi sikuwa. Sasa alikudanganya aje na wewe mtu akunaidi, mimi nitakusalabu mbele ya watu.
Alinidanganya anakuja.
Wewe kuja hapa nyuma yangu, kuja hapa. Hata sura yako mimi sitaki Sasa nyamaza. Nasema hivi, mimi nataka hivi, mimi kama kijana mdogo kwa hiyo boma. Mr. Kimbikimbi, kama unasikia mahali huko, rudi nyumbani. Na mimi nimekupea siku mbili, upige simu yangu. Ukishapiga simu yangu, namba yangu ni 07 hivyo hivyo, najua unajua na umeshika kwa kichwa yako. Rudi nyumbani, nataka tujue kama uko na uwezo ya kukua na bibi wangapi?
Wawili.
Wawili. Wewe umekubali. Bado umekataa.
Mimi.
Unataka tu Kimbikimbi kwa yako peke yako. Na vile nasikia yeye ni celeb siku hizi atakubali.
No sharing. Takubali. No sharing.
Sasa nasema wewe umesema, sema kwa sauti asikie madam dem.
Kimbikimbi nakupenda, njoo nyumbani mme wangu jamani.
Utamwambia dem wa Facebook nini mijumi na maleza?
Wewe demu wa Facebook, tafuta mume wako, achana na mume wangu. Wewe ni wa barabarani, wewe nikipita njia. Mimi ndo mke nyumbani, nikome. Na usiposikia hapa ndo utakuwa umevuka mkojo ukakanyaga mavi wewe.
Kama amekataa kukoma, unaona nasikia huko huko coast madawa zinakwanga.
Nitamuonesha. Ama zangu ama zake.
Uwa mtu, uwa mtu.
Ama zangu ama zake.
Sawa, muue mtu.
Lazima.
Akue kanyonga kanyonga kanyonga, muue huyo kichwa yake.
Nitamtumia nyuki.
Sawa, asanteni, asanteni, asanteni.
Asonga songa before tumalize, inasemekana Kimbikimbi amekuwa na mzungu.
Ule mzungu umejua Kimbikimbi vile alitrend. Huyo ndugu yangu mimi hata sijui vile alitrend tu hivi. Mzungu pia sijui wale white, hata sijui wazungu pia wana confuse. Sasa ule Kimbikimbi huyu ako nayo, mzungu ako nayo, demu wa Facebook ako nayo. Kuna moja pia alikuwa anasoma nayo huko nyumbani Nyasori, Nyakarungu, pia ako nayo huko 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 Lake Victoria. Huyu jamaa ataenda wapi? Sasa mzungu, hata mimi nilikuwa napenda mzungu. Juu nilikuwa najua mzungu akiingia tu kwa boma, shida sote tumepea nini? Tumepea jirani.
Ati mzungu.
Sasa mzungu alimwacha, amerudi kwa demu wa Facebook. Na ule hana kakitu. Huyu at least anafanya kazi ya tailoring. Tunaweza kula. Ama uko na swali lingine?
Ati ako na mzungu.
Wewe tulia au kuulizwa swali. Wewe uko na maneno mingi kwa sababu bwanako amekuacha. Hebu uliza ngine.
Maybe yeye ndio nimuulize, Kimbikimbi alikuwa lini like?
Niko na wiki 2 sijamuona nyumbani, ndio maana niko hapa. Alafu tena huwa wananiongezea mashida zingine, eti nasikia ako tena na mzungu. Ni ukweli ako na mzungu?
Ah, we hiyo hiyo, we tulia, we ni mama unafanya kazi ya chini kuuza mboga, we kitu fanya. We nyamaza na ukule. Wacha mzungu alete na ukule, we tulia. We kisolonga ulishapewa watoto wawili, ya tatu kunaye kwa tumbo. We tulia, ukule, lakini Dem wa Facebook mtoto waje juu chini tumbukuze, alafu tuende London tukae huko hata we pia. Vile uko mrembo hivi. Hata nitaua Kimbikimbi na dawa alafu nibaki na we na mzungu.
Maybe ungependa kuambia Kimbikimbi nini tukimalizia?
Ya mwisho.
Mwambie tu mimi nampenda, aje nyumbani, nitakuwa nampatia mali yake vizuri. Unajua nilikuwa nakataa, lakini sasa nitakubali. Mwambie tu aje nyumbani, Kimbikimbi njoo nyumbani. Njoo kwa familia.
Sawa. Mimi kama brother ya Kimbikimbi mdogo naweza sema asante kwa watu wa media juu wamekuja wapasi hii message tu Kimbikimbi. Kimbikimbi mahali huko, jaribu sana uni contact na kama uwezi najua another step. Asanteni, asanteni sana.